Mbariki.
Very good. Naona tumerudi line. Nilikuwa nimesema sasa kama imeenda hivyo kwa sababu nataka kupea kanisa respect, na tumekuwa na uhusiano kama MP wa hii eneo, nimekuwa na uhusiano mwema kabisa na kanisa, na sitaki kuharibu huo uhusiano. Wakati wangu wa siasa ikifika mahali nitasema kitu, mimi mnajua huwa siogopi. Nitasema na nitasema yenye itasaidia mwananchi. But for now, barabara, tuwapatie maji, tuwapatie stima, tuwapatie maendeleo, watoto wetu waende shule, tutengeneze shule zetu. Kesho nitakuwa hapa Kiburu Primary School, kabisa hapa Ndia, na tutakuwa tunazindua ama tuna commission mradi wenye tumemaliza kurenovate classrooms zote. Tumeweka hiyo shule cabro. Hiyo shule ndio ya kwanza hapa Kirinyaga Public Primary School kuwa na cabro. Mtoto anatoka kwa barabara ya lami, na hiyo lami was commissioned by His Excellency the President akiwa deputy. Mtoto anatoka kwa lami anaingia kwa cabro, akitoka kwa cabro anaingia kwa tiles. Classrooms iko na tiles. Sasa hiyo ndio mimi nitaongea siasa. Mimi nitakuja kuwapatia my vision for you. Sitakuja kuongea siasa empty yenye ya kusema twende hivi. Mimi ule mtu nitafuata ama nitataka anifuate, nitataka sio ukabila, ni maono, maono peke yake. Mimi ni mtu amekubali, hata kama nitaongozwa na mwenye ametoka ile kabila, awe ametoka wapi, ama ametoka Turkana, mimi naweza kubali huyo mtu aniongoze as long as ako na vision. Lakini sitaongozwa na ukabila, nitaongozwa na yake, kwa sababu hii nchi yetu iko nyuma sana. In 1960, kama nitachukua dakika moja, 1960 hii nchi yetu kuwa $100. Nchi ya China per capita income ilikuwa $80. Na leo hapo bado tulikuwa mbele ya China. Today per capita income ya China, ile pesa kila mtu akigawana economy yao, iko 15,000 USD, na yetu iko 2000 USD. Wametupiga mara kama karibu 10, kwa sababu kuna mahali tuliteleza na siasa mbaya, maisha yetu itaendelea kuwa maisha mbaya, na naona tunaelekea hapo. Wacha nifikishe hapo, nimkaribishe Madam Governor, Her Excellency Mumbi Waiguru, aje atusalimie. Thank you. Karibu Governor.